Somo katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 36 aya 16, aya 14 hadi ya 16, aya 19 hadi ya 23. Wakuu wote wa makuhani na watu wakakosa mno sawasawa na machukizo yote ya mataifa, wakainajisi nyumba ya Bwana aliyoitakasa katika Yerusalemu. Naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuidharau maneno yake na kuwaweka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya. Wakaiteketeza nyumba ya Mungu, wakaubomoa ukuta wa Yerusalemu, wakayateketeza kwa moto majumba yake yote, wakaviharibu vyombo vyake vyote vya thamani. Na wale waliookoka na upanga akawachukua mpaka Babeli, wakamtumikia yeye na wanawe hata kulipoingia milki ya Uajemi, ili kulitimiza neno la Bwana kwa kinywa cha Yeremia, hata nchi itakapofurahia sabato zake. Kwa maana siku zote ilipokaa ukiwa ilishika sabato kutimiza miaka 70. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandikia pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi: Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu iliyoko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake Bwana Mungu wake na awe pamoja naye na akwee. Neno la Bwana.
Ulimi wangu na ugandamane na kinywa changu. Ulimi wangu na ugandamane na kinywa changu, nisipokumbuka, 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 nisipokumbuka.
Kando ya mito ya Babeli ndiko tulipoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu.
Ulimi wangu na ugandamane na kinywa changu. Ulimi wangu na ugandamane na kinywa changu, nisipokumbuka, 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 nisipokumbuka.
Maana huko walituchukua mateka, walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
Ulimi wangu na ugandamane na kinywa changu. Ulimi wangu na ugandamane na
Nchi ya ugeni? Ee Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau.
Ulimi wangu na ugandamane, na kinywa changu. Ulimi wangu na ugandamane, na kinywa changu, nisipokumbuka, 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 nisipokumbuka.
Ulimi wangu na ugandamane na kaakaa la kinywa changu, nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu.
Ulimi wangu na ugandamane, na kinywa changu. Ulimi wangu na ugandamane, na kinywa changu, nisipokumbuka, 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 nisipokumbuka.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 4 hadi ya 10. Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo, yaani mmeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuende naye. Neno la Bwana.